Mtazamaji wa Mpenja, hapa ni nje ya uwanja wa Amani kama vile ambavyo mwanzoni ya kwamba Mpenja hapa na kubwa ni kwa ajili ya Mapinduzi. Siku ya leo inapofika majira za saa 10 za jioni na kushuhudia mtanange huu unakwenda kutufungulia Mapinduzi Cup 2022 ambapo Namungo Football Club watakwenda kumenyana na Meli 4 City kutoka Zanzibar. Niko na mchambuzi wa soka kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Mwingine ni Kheri Salum. Heri, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona unazidi kunawiri.
Jua tena mambo ya ZBC, mambo ya Azam, mambo ya Kombe la Mapinduzi, kwa sababu ukifika kipindi kama hichi lazima roho zinafurahi, kwa sababu unakutana na watu mbalimbali ambao kwa kweli saa nyingine mwaka mzima muonani, ama mpaka usafiri uende katika uwanja wa Taifa ama viwanja vingine kushuhudia ligi kuu Tanzania bara ndio unakutana nao, lakini kipindi kama hichi wanakuja unakutana nao.
Mambo ya ZBC na Azam.
Kwa hiyo unakutana marafiki wengi, unaweza kujua na watu mbalimbali kupitia Kombe la Mapinduzi, na kama si mpira saa nyingine tusingejuana mimi na wewe na mwingine, ndio hivyo.
Ni kweli kabisa. Nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, Kheri anatumika sana katika kuchambua Kombe la Mapinduzi toka Azam TV ama Azam Media walipoanza kurusha matangazo haya ya Mapinduzi Cup. Kheri, Azam walikuamini wakakupa dhamana hii ya kuchambua Mapinduzi Cup toka walipoanza kurusha. Unahisi Mapinduzi Cup ya mwaka huu na miaka iliyopita huko nyuma itakuwa na utofauti gani? Lakini tuanzie kwanza kwenye historia ya Mapinduzi Cup, najua kwa sababu una vitu vingi sana. Tuanzie kwenye historia alafu tuje hapa kwenye utofauti.
Naam, kwanza unajua asiyemshukuru mwanadamu mwenzie hata Mungu ambaye hamuoni hawezi kumshukuru. Tunaishukuru Azam Media kwa kuweza kutuweka sawa, kwa sababu takribani toka maadhimisho ya miaka 50 ya Mapinduzi ndo Azam wameanza kurusha matangazo haya ya moja kwa moja kupitia runinga zao, na hizi imeweza kuwatoa watu wengi sana kuweza kujulikana, kwa sababu leo hii Mpenja TV isingemjua Kheri, lakini kupitia Azam imemjua Kheri nani na ikaweza kumtafuta. Lakini tukianza katika Kombe la Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi sasa hivi ni miaka 15 toka ianzishwe, kwa sababu ilianzishwa 2007. Na haya ilikuwa ni mawazo ya wazee ambao wa maskani moja ya CCM ambayo inaitwa Kachorora. Kachorora maskani ambayo imetoka ndani ya Kisonge. Kwa hiyo wameamua kujitenga, wanajiita Kachorora. Wazee wawili walitoka wakaifuata ZFA ya mjini ambayo ilikuwa na mamlaka ya kuanzisha ya kuendeleza mpira hapa Zanzibar. Wakatoa wazo hili kwa sababu kwa kipindi kirefu baada ya kukufa ligi ya Muungano ikawa hakuna mkutano kati ya wanamichezo kutoka Tanzania bara na hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ikawa ni mojawapo. Sasa mawazo yale yalivyochukuliwa 2007 yalivyoanzishwa kabisa, timu ya Dar es Salaam Africans walikuwa mabingwa wa kwanza kabisa wa mashindano haya. Lakini baada ya kuanzishwa sasa kwa mashindano haya, nini kilichofuata? Baada ya miaka 5 serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakaamua kuyatia katika ratiba yao ya mapinduzi. Yani kuanzia tarehe mosi Zanzibar mpaka tarehe 12 ambapo kilele, sherehe mbalimbali, shughuli mbalimbali za kiserikali na za kijamii zinafanyika katika kuadhimisha ule mwaka ambapo whatever atakavyokuwa wa mapinduzi, yani mwaka ule wa mapinduzi, yani katika kuadhimisha. Kwa hiyo mambo mbalimbali yanafanyika huko nyuma. Kabla 2007 kuanzishwa kwa mashindano haya, kulikuwa Zanzibar ikifika kipindi hichi kunapigwa tarabu. Hii tarabu ambayo unaijua kipindi hicho, Melody East Africa Melody, walikuwa East Africa Melody wanakuja na toti ya kina marehemu Lela Hatibu na watu mbalimbali mashuhuri kina Abdul Stambano, umeona, na huku kuna Dija Kopa kule, huku kuna Rukia Ramadhani, kuna Sabah Salum Mchacho, kuna Mwana Hawa Ali. Kwa hiyo ilikuwa katika uwanja wa Amani majira saa 10 panaanza mpaka saa 2 usiku. Inakuwa ni kubwa kwelikweli, lakini kitoka hapa inakwenda katika vikumbi mbalimbali ambapo viongozi wanakuwepo. Kwa hiyo ilivyoanza hapo mambo yamebadilika, sababu imekuwa sasa ni soka. Sasa ilivyoanza soka ndo kama tunavyosema, Dar es Salaam walikuwa mabingwa wa kwanza, wakaja KM, wakaja kalikamata kwanza, alafu akapotea kwa sababu Azam walipotea kuanzia miaka maadhimisho ya miaka 50 ya mapinduzi.
Azam ndio hawajalikamata tena ile kombe. Lakini 50 ya Mapinduzi ambapo mwaka 50 Mapinduzi walikamata, mwaka unaofuata wakaja kukamata, alafu wakaja Mtibwa, baada wakaja Azam mara tatu, wakaja timu ya Yanga Africans. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani kwamba imekuwa na nguvu pale maadhimisho ya miaka 50 ambapo timu mbalimbali kutoka Zanzibar, Kenya na Uganda ziliweza kushiriki. Kwa maana hiyo walikuwa kuna URA, kuna KCCA, kuna Polisi, kuna Tusker kutoka Kenya. Hapa Zanzibar kuna Cloved ambayo hiyo ni muungano wa timu kutoka Pemba, yaani wachezaji kutoka Pemba wanacheza ligi kuu, lakini vile vile kuna timu tena ya muungano hapa Zanzibar ambayo inaitwa Wilaya Mjini, na vile vile kuna Simba, kuna Yanga, kuna timu ya Chuoni pamoja na Malindi. Kwa hiyo hizi ndio timu ambazo katika miaka 50 ya Mapinduzi ilizinogesha sherehe hizi. Lakini imekuja mwaka jana ambapo tumeondoka mwaka jana tunakuja mwaka huu. Ni mara ya pili kukutana Simba katika hatua ya fainali. Mara ya mwanzo Simba aliweza kushinda, lakini mara ya pili Simba aliweza kufungwa kwa njia ya mikwaju ya penalty ambapo watu wengi wameshuhudia. Sasa nini ambacho kimesababisha mapinduzi haya kunoga? Kwa sababu kitu chochote ambacho serikali inatia mkono wake kihaki, yani sio kutia kwa kuogopa. Katika Mapinduzi Cup serikali hawajaogopa kwa sababu wanajua kwamba hapa kuna mambo mengi ambayo yanapatikana. Ya kwanza kuna business ambayo inafanyika, lakini vile vile ya pili kuna nafasi ya wachezaji kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara ambapo wanapata mafanikio makubwa ya kimaisha yao, lakini vile vile FA ya hapa kuweza kujitangaza. Kwa hiyo Kombe la Mapinduzi imekuwa ni sehemu ya Zanzibar kujitangaza, lakini pamoja na Zanzibar kujitangaza pia kuweza kuwapa nafasi wananchi mbalimbali kuweza kupata ajira. Kwa hiyo ni jambo ambalo la msingi kabisa na watu wengi, kwa sababu inapofika Kombe la Mapinduzi basi watu wote huacha shughuli zao, shughuli husimama kushughulikia Kombe la Mapinduzi.
Narudi kwako Heli, nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi. Na kama unatafuta ulinzi kwa ajili ya mali zako, lakini pia ulinzi binafsi, unaweza kuwaona K4 Security. Unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa kuangalia ni namna gani mambo yao yako vizuri kabisa. Niko na Kheri, mchambuzi wa soka, tunazungumza naye hapa na kuhusiana na swala zima la Mapinduzi Cup ambayo leo ndo zinaenda kufunguliwa sasa rasmi kwa mwaka 2022. Tuje hapa katika manufaa ambayo wanapata timu. Tunaona wachezaji wengi wameonekana kama kwenye Mapinduzi Cup, tukimzungumzia kama Khelfin ambaye sasa hivi yuko Azam FC pale, tumeona na Faisal Salum na wengine ambao tumeshuhudia wakionyesha vipaji vyao katika Mapinduzi Cup.
Faisal Salum.
Unahisi kwamba kwa mwaka huu mambo yatakuwa ni hivyo kama ambavyo tumezoea?
Ni kweli kabisa. Ukiangalia kwamba watu wanaweza kusema Faisal Salum si kaonekana katika CECAFA, lakini si kweli. CECAFA watu walimjua, huyu ndo Faisal Salum, lakini walivyokuja katika Mapinduzi Cup ya maadhimisho ya miaka 56 Mapinduzi Cup, ndio watu wakamjua vizuri Faisal Salum. Kwa hiyo Faisal Salum katoka kupitia Mapinduzi Cup. Habdun pia ametoka kupitia Mapinduzi Cup, na Abdul Samad Hazgut ambaye sasa hivi yuko Simba pia ametoka kupitia Mapinduzi Cup, na wengi wengine, kwa mfano kama Selula ambaye sasa hivi anachezea Azam. Wachezaji wengi ambao wametoka Zanzibar vipaji vyao ndani ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Mapinduzi Zanzibar ina heshima sana kwa sababu wao wanapata fursa ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho walichukua nacho, na ikifika kipindi hichi timu ambayo inashiriki katika Mapinduzi Cup, kwa mfano Zanzibar mara hii kuna timu kama ya Yoso ambayo inatokea katika kisiwa cha Pemba imeshiriki. Kuna Selem View ambao nao pia wanatokea katika kisiwa cha Pemba. Hapa Zanzibar timu ya Mlandege, timu ya KMKM pamoja na timu ya Meli 4 City na Taifa ya Ng'ombe. Hizi timu kwa wachezaji wao waliokuwa nao, mimi nina uhakika kwa mwaka huu tunaweza kutoa zaidi ya wachezaji 7 mpaka 10 kucheza katika ligi ya Mainland.
Nini ambacho kinakuaminisha unasema kwamba kwa Mapinduzi Cup hii inawezekana kukawa kuna faida kubwa sana kwa wachezaji kutoka kisiwani Zanzibar kwenda kuvuka maji kwenda kule Tanzania bara? Nini ulichokiona kwa wachezaji wa hizi timu ambazo zimeingia Mapinduzi Cup kwa mwaka huu?
Unajua, cha kwanza ukiangalia timu ambazo zinacheza zimepata fursa za kuweza kushiriki Mapinduzi Cup kutoka Zanzibar zina wachezaji wadogo ambao wana vipaji, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unatakiwa mchezaji kwanza awe ana akili ile ya kujua nini mwalimu anamfundisha. Kwa mfano, wachezaji wote wa Zanzibar wamepitia katika zile Juvenile, Junior, Central mpaka kufika katika madaraja. Kwa hiyo wamewiva kwa ajili ya kuona vitu vya msingi katika mpira vinaonekana.
Kocha alikuwa mwalimu wa ukweli kweli, na mimi naamini timu za Tanzania bara zote zina walimu wa ukweli kweli. Zanzibar pia wapo walimu wa ukweli kweli, lakini nazungumzia timu ya Tanzania bara. Kwa hiyo wanapowaona wale wachezaji wanajua ku receive mpira, wanajua kutoa pass, zinakwenda penetration pass, wana vitu vya mpira, kwa sababu vitu hivi ambavyo katika timu nyingi zinakuwa vinakosekana katika aina ya ushambuliaji. Kwa nini, vipi tunashambulia? Katika ushambuliaji kuna vitu vinatakiwa vipatikane, kwanza wide, pasi haraka, mobility, lakini kuhakikisha yule mchezaji ambaye ana mpira ana ufundi, ana ujanja, lakini anaweza kutoa pasi ambayo wenyewe wanasema skills, yani kufanya jambo sahihi kwa ule muda ambao ule mpira nao. Kwa hiyo wachezaji wa Zanzibar hasa kwa miaka hii, kwa sababu wanajua hii ndo njia kubwa na rahisi ya kuweza kutoka. Kwa hiyo wataonyesha ule ufundi wao kiasi ambacho inawezekana timu isifanye vizuri, lakini wakaonekana wachezaji watatu, wanne. Kwa hiyo kwa timu ambazo zimechaguliwa na vipaji ambavyo tunaviona kila siku katika ligi kuu soka ya Zanzibar, mimi bila shaka mara hii tunakwenda kuondoa wachezaji wengi zaidi na itakuwa ni historia kwa Zanzibar.
Tuje sasa katika hili swala zima la kuchukua ubingwa kwenye Mapinduzi Cup. Ni kwa muda mrefu sana timu kutoka Zanzibar hazijachukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Mara nyingi tunashuhudia timu kutoka Tanzania bara. Kwa msimu huu ama kwa mwaka huu, una kwamba inaweza ikatokea timu kutoka Zanzibar ikachukua ubingwa huu?
Unajua mchezo wa mpira mguu ni mchezo wa mpira wa wazi, yani mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Na leo ukisema, mimi nikisema timu fulani Zanzibar itachukua ubingwa alafu isichukue, kesho mtu hatuweza kunisikiliza. Lakini nini ambacho kinakosekana kwa Zanzibar? Ndo narudi nyuma kidogo kwa wale ambao wanakumbuka mwanzo kuanza kwa ligi ya kombe hili la Mapinduzi, kwamba kipindi cha nyuma timu zetu kwa mfano Miembeni ilikuwa katika peak, lakini vile vile KMKM ilikuwa katika peak, Mafunzo kipindi hicho ilikuwa katika peak. Lakini kwa nini walikuwa hawafanyi vizuri? Walikuwa vizuri kwa sababu kwa wa nyuma andaa mashindano haya walikuwa na akili kwamba fainali iingie Simba na Yanga ili uwanja ujae. Kwa hiyo unakuta kwamba timu inafika hatua ya fainali au nusu fainali inafungishwa maksudi. Umeona? Sasa ile ni laana ambayo sasa hivi ndio inatuadhibu sisi Wazanzibari. Tunataka kufanya vizuri, hatuwezi kufanya vizuri. Lakini jengine ambalo nyuma timu za Zanzibar zilikuwa zinawafunga sana Tanzania bara, kwa sababu mchezo wa mpira miguu mnatakiwa msijifungie wenyewe ndani, mnatakiwa muutanue. Kwa mfano, zamani timu ya Mlandege ilivyokuwa inafanya vizuri, kulikuwa kuna mtu anaitwa Patrick Betwell, kulikuwa kuna mtu anaitwa Anfosti Modest, kulikuwa kuna mtu anaitwa Mosi Shaban, kulikuwa kuna watu aina hiyo ambao nakutajia, Clement Kawabuka, hawa wote wanatoka mainland. Yaani kihistoria wote wanatoka mainland, lakini walichukuliwa wakaja hapa Zanzibar wakashirikiana na Wazanzibari. Kushirikiana na Wazanzibari ambao wale wakali ambao wanajua mpira katika kipindi hicho, kila Sabu Ramadhan China, hapo kipindi hicho Abdi Kasim Babi anatokea Sabu. Can you imagine? Kulikuwa kuna mtu anaitwa Hamza Ramadhan Kidilu, kulikuwa kuna mtu anaitwa Mahmud Hamza, kulikuwa kuna mtu anaitwa Shen Frank. Kwa hiyo unakuta Mlandege ilikuwa ina wachezaji ambao wewe mwenyewe ukiwaona unawaogopa. Kwa hiyo Simba, Yanga, kipindi hicho Pamba, Moro United, Mtibwa Sugar ndio miaka yake ya mwanzo mwanzo tena hiyo, walikuwa wanapata shida sana kupitia timu hizo. Sasa je, sasa hivi timu zetu za Zanzibar zinafanya usajili, anachukuliwa mchezaji kutoka Tanzania bara anacheza daraja la tatu, atakuja kukifanya nini? Mimi na imani, kwa mfano Mlandege ninaoijua mimi, kwa pale Tanzania bara ikimpata kwa mfano impate Medi Kagere acheze pale namba 10 mmoja tu, basi wanafunga hata magoli 10, kwa sababu aina ya uwezo wa Medi Kagere ni mchezaji ambaye haondoki kwenye penalty area, na ili tushinde goli, ili tufunge goli, lazima wachezaji wetu namba iwe kubwa ndani ya penalty area. Lakini baada ya kuwa ndani ya penalty area awe ana uhakika au na umakini kwa kile ambacho anakifanya. Sasa masenta forward wa Zanzibar, na ndio mara nyingi angalia timu za Tanzania bara wanatamba midfield, mabeki wanatamba ma goalkeeping, hakuna forward kwa miaka hii hapa karibu aliotoka Zanzibar akaenda Tanzania bara akatamba. Kwa Kwa sababu kikubwa wanaweza kucheza, lakini kinachokuwa yani kwanza ule uthubutu, kwa sababu ukiwa center forward kwanza ujue una vikwazo vingi ambavyo utakutana navyo ndani ya penalty area ya opponent. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakwaza. Sasa narudi kwenye swali lako, kwa Zanzibar bado sasa hivi kombe la Mapinduzi kubaki, isipokuwa watu wengi wana imani timu ya Meli 4 City kutokana na wachezaji ambao wamekuwa nao na timu ya KMKM kutokana na aina ya uchezaji ambao wanacheza, basi wanawezekana wakafika katika hatua ya nusu fainali, lakini kuenda kuchukua kombe moja kwa moja, hilo nasema wazi halipo kwa kipindi hichi.
Sawa, tuzungumzie sasa Meli 4 City, umeitaja hapo. Meli 4 City watu wengi walikuwa wanadhani kwamba timu ambazo zitacheza Mapinduzi Cup kama ilivyozoeleka ni zile timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia huku kisiwani Zanzibar. Lakini Meli 4 City imepata nafasi kuingia katika kombe la Mapinduzi. Wewe unaizungumziaje kwanza?
Yes, timu ya Meli 4 City ni timu ambayo watu wengi wanasema haipo katika usajili, lakini haiko katika urasmi, yani si rasmi, lakini watu wanashindwa kufahamu ili kitu kiwepo katika urasmi kwanza kinatakiwa kisajiliwe na mrajisi wa vyama vya michezo katika sehemu husika. Mrajisi wa vyama vya michezo ameisajili hii timu tokea 2000 huko nyuma. Kwa hiyo ni timu ambayo haishiriki ligi, lakini aina ya wachezaji wake wote timu mbalimbali ambazo zilizokuwa hazijashiriki katika kombe la Mapinduzi, KVZ wamo, tutakuja kumuona wana Mabadi Maulid ambaye ni mfungaji anaongoza katika ligi kuu ya Zanzibar. Tutakuja kumuona Ibrahim Ahmad Ilika ambaye pia ni katika center forward wanaotambulika hapa visiwani. Ibrahim Ame na wengi wanamfahamu, alikuwa Simba kaondoka Simba, lakini vile vile tutakuja kuwaona kwamba Abu Ame Louis ambaye yeye alichezea Mtibwa, lakini sasa hivi yuko hapa visiwani Zanzibar anachezea KVZ. Kwa hiyo tutakuja kuwaona wachezaji wengi ambao wana vipaji wa Zanzibari wameenda kucheza mainland, lakini vile vile wengine hawajatoka kwenda mainland, lakini unajua huyu ukimpeleka mainland timu yote anaweza kupata nafasi, kama hajaanza atatokea substitute. Kwa hiyo timu ya Meli 4 City wacha watu waibeze, lakini hebu tukaangalie katika pitch nini ambacho wanakiwasilisha. Na kwa taarifa tu Morocco ndio kocha ambayo anainoa timu ya Meli 4 City, kocha mkuu akiwa Sabri Ramadhan China akisaidiwa na Morocco, kwa sababu Morocco amemchukua kutokana na ile na muda wake mrefu kwa kuzihudumia katika timu za Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mchezo ambao watu watakuwa surprise. Hao Namungo wenyewe nakwambia, Namungo kama watakuwa na akili zile kwamba hii timu haijulikani, hii timu hivi, wanakwenda kufanywa surprise ndani ya pitch. Kwa hiyo timu ya Namungo ya ambapo wanacheza Meli 4 City, Meli 4 City si timu ya kuibeza. Meli 4 City ni timu ambayo imeipangika kutokea goalkeeping mpaka wale ambao wa reserved ambao wanatoka substitute. Ni watu ambao wanacheza ligi kuu Zanzibar, ni watu ambao wanatambulika Zanzibar, ni watu ambao wameletea pia manufaa Zanzibar katika mchezo wa soka.
Haya, tuje sasa tuzungumzie mchezo mzima wa leo. Unahisi kwamba utakuwa wa namna gani kwa hivyo ambavyo umezungumza Meli 4 City na wachezaji ambao watakwenda kucheza hapo na namna watu wanavyochukulia, lakini pia na namna ambavyo unaifahamu Namungo?
Namungo sasa hivi kwa ufupi, kwa sababu mwalimu wao amekuja mpya na walivyo anakuja mwalimu anakuambia timu haina physical fitness, haina, yani haina utimamu wa mwili. Anaanza kupitisha mazoezi ya utimamu wa mwili, lakini kocha hajapata time, kocha Namungo hajapata time ya kuweza kuweka sawa wachezaji wake, kwa sababu ukiangalia toka ligi toka achukue nafasi na sasa nikacheza mechi mbili na sasa hivi anakuja katika mechi hii ya tatu. Anakuja kukutana na watu ambao wamezoeana katika mechi za ndondo wenyewe wanasema. Lakini hao hao ambao wamezoeana katika mechi za ndondo wanajuana katika ligi kuu ya Zanzibar. Wanajua mtu fulani ukifanya fulani hivi anacheza hivi. Hiyo ni watu ambao wanajuana. Kwa hiyo si mechi ambayo ya kumpa nafasi Namungo, si mechi ya kumpa nafasi Meli 4 City. Ni mechi ambayo itakuwa ina ushindani mkubwa lakini katika kwa sababu wachezaji wetu wengi sana wa Tanzania wanashindwa kufanya vile vitu vya mpira. Ndani ya mpira zikionekana pasi za haraka, penetration pass, long pass, switching pass, lakini wanasema pasi, yani wanasema pasi ukuta kana. Kwa hiyo hii ndio inakuja sasa kujenga ile nidhamu ya mchezo wa mpira, kuona wenzao, yani kuona surprise. Kwa hiyo kama timu ya Meli 4 City watakuja kuamka hivi, basi Namungo watapata shida.
Lakini kama watakuwa watashindwa kuamka hivyo, basi wao wanawezekana mpira ukawa yani wanasema Zanzibar ukawa doro. Unafahamu, sijui unafahamu na doro, yani ukapoa.
Ukapoa.
Lakini kama hivi vitu wachezaji wa Meli 4 City hivi vitu vyote wamefundishwa toka chini huko mpaka sasa vifanya na makocha. Kwa hiyo wakiweza kuvifanya vitu hivi, basi wataweza kufanya vizuri zaidi.
Haya, shukrani Kheri, natamani uzungumze chochote kitu cha kumalizia hapo na wadau washabiki wa ujumla, lakini pia watu ambao wanafuatilia Mapinduzi Cup na huenda wanatamani kuja uwanjani au hata wale ambao watakuwa kwa majumbani kushuhudia kwenye television.
Naam, sisi tunapenda kwamba kwanza sisi Wazanzibari ni wakarimu, na ukarimu wetu unakuja toka asili. Sio Wazanzibari tu, Watanzania wote ni wakarimu, kwa sababu hata sisi tukitoka hapa Zanzibar tukwenda kushuhudia michezo pale katika uwanja wa Mkapa, basi tunaona tunapokelewa kwa shangwe, tuna share mambo tofauti. Kwa hiyo kwanza pamoja na mchezo wa mpira wa miguu, wa Tanzania bara ambao wanaishi Dar es Salaam, wanaishi mji wa Zanzibar ya Tanzania ya Dar es Salaam, tunaomba waje kushuhudia Mapinduzi Cup, hasa mwaka huu hawatojuta ile nauli yao ambao watakapokuja nayo huku. Kwa hiyo wakija kushuhudia, lakini vile vile ni sehemu ya kutengeza biashara, kwa sababu maisha sasa hivi yanakwenda kwa biashara. Kwa hiyo wanapokuja hapa Zanzibar wataangalia fursa ambayo zipo Zanzibar, watazifanya ili katika kuendelesha maisha yao. Na sisi vile vile tukitoka hapa tukaenda Tanzania bara, tunaona fursa na tunazitumia. Kwa hiyo na wao wazitumie fursa ambayo ipo. Mapinduzi Cup hiyo ni sehemu ya kuunganisha, kwa sababu miaka 58 ya mapinduzi si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na Zanzibar ndo maana shughuli zote za serikali zinafanywa kipindi hichi, kufungua majengo, kuweza kutoa elimu kwa wananchi, kuweza kufanya mambo tofauti kwa ajili kwa kuyathamini mapinduzi ya mwaka 1964. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, tunakuomba uwe katika ni sehemu ya kuweza kushiriki katika mapinduzi haya 58 hapa visiwani Zanzibar, ambapo tarehe 13 usiku ukikosa fainali, hatujui nani anacheza, lakini ukikosa fainali utajilaumu sana. Hebu njoo uhakikishe na wewe uwe ni miongoni mwa sehemu ya mapinduzi ya Zanzibar.
Nikushukuru sana Kheri.
Asante.
Alikuwa ni Kheri Salum, mchambuzi kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, lakini pia mchambuzi ambaye anatumika sana na Azam toka walipoanza programu ya kurusha matangazo haya ya Kombe la Mapinduzi, ndo ambaye anakuwa anatumika kuchambua. Tumezungumza naye vitu vingi, lakini ametupa historia japo kwa ufupi kuhusiana na Mapinduzi Cup, lakini pia faida na vitu vingi ameweza kuvizungumza. Sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na lolote kuhusiana na Mapinduzi Cup. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia naweza nikasema wa uhakika. Wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuona ni namna gani wako vizuri kwenye mitandao ya kijamii kote huko wanapatikana kwa jina moja tu la K4S Security. Mpenja TV tunapatikana kote kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV.